Hadithi ya Daudi na Goliati. Hapo zamani za kale katika nchi ya Israeli kulikuwa na mvulana mdogo aliyeitwa Daudi. Alikuwa mdogo kati ya ndugu zake nane na aliishi katika mji wa Bethlehemu. Daudi hakuwa mvulana wa kawaida. Alikuwa na kazi maalumu ya kuchunga kondoo wa baba yake. Alichunga mchana na usiku mashambani kuhakikisha hakuna madhara yoyote yanayowapata. Haikuwa kazi rahisi, haswa wakati wa hatari iliponyemelea. Simba na dubu mara nyingi walijaribu kunyakua kondoo, lakini Daudi alikuwa jasiri pamoja na wafanyakazi wake na kombeo alilonunua kulinda kundi lake. Wakati hayupo na kondoo wake, Daudi alipenda kucheza. Alicheza kwa uzuri sana, hata ndege waliacha kusikiliza. Siku moja mtu mwenye hekima aitwaye Samueli alitembelea nyumba ya Daudi. Mungu alikuwa amemwambia Samueli kwamba Daudi angekuwa mfalme wa baadaye wa Israeli. Kwa hiyo Samueli akamtia mafuta Daudi kwa ajili ya jukumu muhimu sana. Wakati huo katika bonde, tatizo kubwa lilikuwa linatokea juu ya Waisraeli na maadui zao Wafilisti waliokuwa wakijiandaa kwa vita. Wafilisti walikuwa na shujaa mkubwa aliyeitwa Goliati, aliyekuwa na urefu kuliko mwanaume yoyote na nguvu kuliko dubu yoyote. Kila siku aliwapa Waisraeli changamoto ya kutuma shujaa kupigana naye, lakini kila mtu alikuwa na hofu. Siku moja Daudi alipeleka chakula kwa ndugu zake waliokuwa pamoja na jeshi la Waisraeli. Alipomuona Goliati, hakuamini kuwa kila mtu anamuogopa. Daudi alisema, nitapigana na Goliati, Mungu amenilinda na simba na dubu, huku nikiwachunga kondoo wangu. Atanilinda hata sasa. Mfalme alimpa Daudi silaha, lakini zilikuwa nzito sana. Kwa hiyo Daudi aliamua kutumia tu kombeo lake na baadhi ya mawe. Goliati alipoenda kushambulia, Daudi alichukua jiwe aliliweka ndani ya kombeo lake na akalizungusha kwa nguvu zake zote. Jiwe likaruka hewani na kumpiga Goliati kwenye paji la uso. Goliati akaanguka chini, na Daudi alikuwa mmoja kati ya mashujaa. Hadithi hii inatufundisha kwamba jinsi ulivyo unaweza kushinda changamoto kubwa kwa imani na ujasiri, kama ilivyokuwa kwa Daudi ambaye alikuwa mvulana mdogo mpaka sasa anaendelea kuwa mmoja wa wafalme wakuu wa Israeli. Natumaini umefurahia. Basi usikose hadithi inayofuata.